Things are boiling nicely. Whoever advises Kasongo, oi. Ngai Mwathani. Whoever advises Kasongo, is Kasongo all right or he need a psychiatrist assessment? You know, sometimes you wonder what decision. Now, you know, things are boiling nicely. Anyway, I'm not disappointed. I'm so happy. In fact, my day is the best. Tuko na mulima. Yeah, Mount Kenya. Sasa tumepata Mount Bungoma. Imagine the two. Zikilipuka zote mbili. Do you see? Our mulima guy. Gitugati 001. Akue mulima huko. Na ile mulima Bungoma sasa tumepata. Mimi ndiye Sifuna. I'm so happy. Aki Kasongo, hii ni yako sasa. Who told you? Who advises you? Who advises you, Kasongo? Because I know wanakupoteza. They are just misleading you. Who told you to take Sifuna out of ODM? One, there is no appeal. So you can't reverse back. It's like a death sentence. You can't appeal. Yes. Most of the times you can't appeal. Kinyonga. Umejinyonga hapo. Mulima. Hey. There is no ODM without Sifuna. Mwenye uliambia ni mjinga. Unajua ukiniambia we mjinga, hizi zote nne zinakuangalia. Kasongo. Ni nani aliko mjinga kuliko mwingine? Hapo umejinyonga kweli. Who is this woman, Catherine Omanyi? Ndio una replace na Secretary General Edwin Sifuna. Mwanamke mwenye hatujui ama ni bibi ya Farouk Kibet. Hawa wajinga wako. Ama ni rafiki ya Gladys Wanga. Ndiye amekuletea. Hawa watu wote wanakaa watu wamechelewa kuona mbele ama nyuma. Wenye hata wakisimama hapo, they are not presidential, they are not deputation. They are just there. You want to work with fools. You want to work with the wajinga tupu. Then you bring Oburu, the chairman now of ODM, ODM which is a shell. I'm telling you, Kasongo, please. ODM is not ODM without Sifuna. Without all those that you have taken out. Orengo. Are you kidding me? Sasa, tumefurahi sana. In fact, there is no more working hard because the exam has been rigged. Umerig mtihani. Tuko na answers. The numbers are adding perfectly. Sasa hata sijui kaa utapata even 2 million. Gai, kwa nani? Kasongo. Woiye. Labda uambie hao wanawake wazae wakupatie yawa. Abiro choa diomera. Gai. He? Ati tumepatiwa Sifuna namna hii kwa opposition.
Sifuna furahi. Aki tukiwa huku bali tunafurahi. Hii calculation imeenda vizuri sana. Sasa tumekuwa na mlima Mount Kenya, na mlima Bungoma. Kasongo. Hii Catherine Omanyo ulipata wapi? Hajulikani. Sasa utamuuza ama utauza UDA ama utauza ile pesa yako Gai ya Nyota Fund. Sasa utaanza wapi campaign? Ati hiyo ndio kitu sasa ilikuwa inakusumbua. Ni nani mwingine unataka kutoa? Ama Babu Owino bado unafikiria atakufuata? Hata kaa unaita watu wachenzi na wajinga. Kaa kuna kitu inaitwa mjinga, mjinga, mjinga. Hii ni Githinji Ngai. Aki hii ikufikie kwa sababu whoever you have, your advisors must be wale vijana wenye sio mwanamume akiwa na makende, labda makende yenye haija lakini akiwa na makende akuambie hivyo, wanakutupa. Ka umeambiwa ni wenye wako na makende, hapo wamekudanganya kabisa. Hata mimi nikiwa sina, kwa sababu sina, siwezi nikakuadvise hivyo hivyo vyenye umefanya. Sifuna, karibu sana. Mimi ndiye Sifuna, umekaribishwa kwa opposition. Hii kitu imeisha. It has gone like that. Forget about 2027. Wacha watu wakalie viti wakuonyeshe maendeleo. Lakini hata umejionyesha, ka hujui hata kupanga. Sasa unaenda Nyota Fund pahali iko jaa tupu, watu wanakufa, unaenda kupatia vijana. Sasa utalisha wazazi, utalisha ng'ombe, utalisha nani, utajenga mashule, utafanya nini? Kai. Ama unataka kutorokea wapi? Tanzania ama Uganda? Kwa dada ya, kwa msichana wako? Kasongo, What are you doing to our country? Si nilikwambia the other day, if you are tired, if you don't have any style, tangaza msimamo, ueleweke vyema, useme nimeshindwa na kulinda nchi, tukuonyeshe vile inafanywa. Ala. But I like what is happening. Things are boiling nicely. Mimi ndiye Sifuna na Sifuna ni mulima Bungoma. Yote ikilipuka ilipukie Mount Kenya na Bungoma. Ye! My cousins, hi, welcome. Ah. ODM ilikuwa ya Bungoma. Hii mtaona. Mumeona. Sasa umechukua Oburu. Si unajua Oburu? Let me tell you the diagnosis of Oburu. Unajua anatembea akirukaruka. You know, I wish I can demonstrate. Nikiwa, that is somebody with Parkinson. Au ukiona anatembea ka anataka ku feel the ground. Ameshikwa tayari na Parkinson. So you are dealing with somebody that is already has started to be interfered with in his brains. So unadanganya tu watu wa ODM because you know huyo ni mzee, mzee, mzee. Aki Sifuna yeye, karibu brother. Tumeshukuru Bwana Kasongo, tumeshukuru sana. Hii ni yako, upitishiwe. Things are boiling nicely.
Asante sana. Kama ulivyomsikiza mwanadada huyu akizungumza kuhusiana na Edwin Sifuna kutolewa kama Secretary General wa ODM, Akisema kwamba yani ni pigo kubwa kwa Ruto, akidhania kwamba ni afueni kwake, lakini ni pigo kwake, kwani Edwin Sifuna ndio kama alikuwa ni kama engine ya ODM.
Whoever advises Kasongo, oi. Ngai mwathani. Whoever advises Kasongo, Is Kasongo all right or he need a psychiatrist assessment? You know, sometimes you wonder what decision.
Na sasa hivi wengi wameweza kughadhabishwa, wengi wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na kutolewa kwake Edwin Sifuna kama Secretary General.
Now, you know, things are boiling nicely. Anyway, I'm not disappointed. I'm so happy. In fact, my day is the best.
Na sasa hivi yani wengi wanajiuliza tu nini itafanyika baada ya kutolewa kwake, ataungana chama gani ama mrengo gani ili kujiendeleza kisiasa.
Tuko na mulima. Yeah, Mount Kenya. Sasa tumepata Mount Bungoma. Imagine the two.
Wengi wakisema kwamba ameisha kisiasa, lakini wengi wako na matumaini na Edwin Sifuna, wakisema kwamba ni mtetezi wao, amekuwa akiwapigania sana sana vijana ama majenzi.
Zikilipuka zote mbili. Do you see? Our mulima guy. Eh? Gitungati 001.
Wamesema kwamba wako nyuma ya Edwin Sifuna na wakati alipotoka ODM hivyo hivyo ndio vile walivyotoka na yeye pia.
Akue mulima huko. Na ile mulima Bungoma sasa tumepata.
So sijui una maoni gani kuhusiana walichosema Wakenya kuhusiana na Edwin Sifuna kutolewa kama Secretary General.
Mimi ndiye Sifuna. I'm so happy. Aki Kasongo, hii ni yako sasa.
Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata.
Who told you? Who advises you?
Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.
Eh?
Asante sana.
Who advises